Sisi bwana, kama wananchi tunapenda kuona mafanikio mazuri ambayo wasanii wetu wanayapata, cause tunavyosikiliza miziki yao, pia tunavyojaribu kuangalia au kusikiliza kupitia YouTube ama kupitia Boomplay au Audiomack, basi kuna yale ambao wanaipata, yani kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema mirahaba, right? Hasa bwana, mirahaba hiyo ambayo wanaipata, pia show wanazozifanya, sisi kama wananchi, ile love tunaoonyesha, mafanikio yao yanazidi kuwa makubwa bwana, na pia wao kama wao wanazidi kuvimbiana kwamba oya, better than you, au sio? Mimi bwana na pesa zaidi yako. Harmonize bwana ni mmoja ya beberu ambalo linatamba sana, ambaye yeye bwana kwa namna moja ama nyingine ni mtu ambaye anamiliki mjengo mkubwa sana. Mjengo huo bwana ambao nakwambia ni ule ambao alitoa bwana Bakhresa, au sio? Bwana Bakhresa alitoa mjengo huo ambao Harmonize bwana ndo anastay humo ndani right now. Sasa ametamba na kuonesha mjengo wake, afu akasema Simba nao, afu akaendelea kucheka, yaani kwamba Lion nao kama huu, yaani ni utani tu, lakini utani fulani hivi ambao una ukweli ndani yake. Kama unavyojua mjengo wa Diamond Platnumz ni mjengo mmoja mkubwa mno, na pia mjengo ambao wa kifahari sana. Harmonize akaona sio shida, mimi tembo, wewe simba, mimi tembo, acha nikuoneshe namiliki mjengo fulani hivi oi sana baba. Umeona eh? Sasa Harmonize amezidi kutamba bwana. Hebu angalia, nimekuwekea picha hapo juu ya mjengo wake. Hiyo ni sebule tu. Oya, sio ikulu hapo babu. Hiyo ni sebule ya Harmonize, au sio? Hiyo sio hoteli. Ni sebule ya Harmonize. Eh bwana, kuna watu wanaishi bwana. Oya, sikia, sanua washikaji kwamba design moja ama nyingine, maisha mengine endelee. Mimi nataka nikupe love ambayo wewe huwezi kupata popote zaidi ya Bongo Trend. Sikia, usisahau kuminya alama kengele, usisahau kuminya neno subscribe, maisha endelee, kila mmoja apate kinachostahili. Oi, baki nasi.